Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea mchezo wa siku ya kesho wa Yanga dhidi ya KMC, ni mchezo ambao Yanga wanahitaji zaidi pointi 3 ili kuendelea kujiweka kileleni kwa uzuri zaidi. Klabu ya Yanga imeweka wazi wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo kutokana na sababu mbalimbali. David Bryson. Beki David Bryson anaendelea kukosekana kwenye kikosi cha Yanga kutokana na majeraha aliyokuwa nayo. Yacouba Songne ambaye ana majeraha ya muda mrefu naye pia ataendelea kukosekana. Huenda pia wana Yanga wamemisi kwelikweli. Mchezaji mwingine ni Crispin Ngushi. Crispin Ngushi naye pia kwa upande wake tangu atue ndani ya Yanga mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli. Majeraha ya mara kwa mara ndiyo ambayo yanaendelea kumfanya awe nje ya uwanja. Mchezaji mwingine ni Khalid Aucho. Kwa taarifa ndani ya Yanga ni kwamba mchezaji huyo naye pia atakosekana kutokana na majeraha aliyokuwa nayo. Mchezaji mwingine ni Dickson Ambundo. Dickson Ambundo bado hajaonyesha kile ambacho mashabiki wa Yanga huenda wanakihitaji zaidi, lakini bado naye mambo magumu kweli kweli. Mchezaji mwingine ni Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza anakosekana kwenye mchezo huo kwa sasa, yupo nchini Burundi kutokana na mambo ya ndoa kama ambavyo mnafahamu, hivyo Saido hayupo kikosini. Mchezaji mwingine ni Balama Mapinduzi. Licha ya kurejea kikosi cha Yanga bado mambo yamekuwa ni magumu kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Balaa limekuwa ni zito kutokana tu na aina ya wachezaji waliopo ndani ya Yanga, na hao ni wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho dhidi ya KMC. Ni mchezo ambao Yanga endapo watashinda basi watakuwa mbele zaidi kwa wingi wa pointi. Mchezo utakuwa ni mzuri, ni mchezo ambao hautakuwa rahisi kutokana nao KMC. Kwa mechi za hivi karibuni hawana mwendelezo mbaya, bali wameshinda, wameshinda, wameshinda. Mchezo uliopita tu ndio ambao walipoteza ndani ya mwaka huu 2022. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.